Sasa tudurusu ambavyo vimeandikwa kwenye magazeti yetu ya hapa nchini kwa Ijumaa ya leo, na tunaanza na
Mwananchi. Shilingi bilioni 46 za ardhi gumzo ni ambazo zimetengwa kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi. Wabunge wahoji fedha ndogo za upimaji. Dr. Mabula atangaza vipaumbele na mafanikio katika utatuzi wa migogoro pamoja na miradi ya maendeleo. Jumla ya fedha zote ambazo zimepitishwa kwenye Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ni shilingi bilioni 171.37, kiasi ambacho kimeombwa kwenye bajeti ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Na hapa pia amezungumza kuhusiana na namna ambavyo serikali imepiga hatua katika kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi, hiyo imekuwa kubwa. Lakini taarifa nyingine hapa, sababu lifti kuporomoka, njia za kujiokoa pia zimebainishwa.
zimebainishwa.
Lakini wahitimu wote wa kidato cha sita watakiwa JKT.
Oho, kumekucha.
Wote, hakuna ile kusema kwamba wote, hakuna kusema kwamba bana, unajua sisi wakati tunasoma ilikuwa majina yanatoka kwa awamu.
Wote jina langu halikutoka. Ndio.
Na kuna wengine pia kutokana na nafasi zile kwenye zile kambi haziwezi kuchukua wote.
Unasikia MM hawajatoka, Z wametoka, herufi zile tulikuwa tunaangalia.
Kabisa.
Kwa safarini wote kwa mujibu hiyo.
Sasa wote wanatakiwa wote kwa mujibu na hilo sio inakuwa ni wajibu kufanya hivyo.
Waende wakapige kwata. Wajifunze uzalendo.
Yaani sio kama una ni hiari kwamba uenda usienda, ni utaratibu ambao umewekwa.
Kama nawaona. Kama nawaona wadogo zangu.
Ni kama hatua kwamba baada ya kumaliza kidato cha sita JKT.
Kwa hiyo ni hatua ambayo inabidi wanafunzi kupitia.
Upitie. Labda kama ni mgonjwa na nini, hivyo vitu vingine vitaelewa.
Lakini wasiogope. Ni mafunzo mazuri kwa kijana, Unatakiwa ujifunze.
Mambo ya kawaida, unajifunza ujasiriamali, ukakamavu. Kuna raha sana kule.
Kwenye zile nyimbo.
Kutoka kule bwana, sasa ule wimbo, moja ya wimbo ambazo nilizipenda ni ule nikifa bwana usinizike hapa, when I die don't bury me here.
We.
Chukua mwili wangu wapelekee wazazi wangu. Kwa mnaimba kama sio wimbo wa machungu vile.
Alafu mnaulizwa vijana mmechoka? Bado afande, bado.
Haruhusiwi kusema umechoka. Raha kweli kweli, kila jifunza mambo mengi pia kule.
Sawa.
Haya bwana, Chadema yang'ata ya puliza kwa polisi. Inang'ata na kupuliza tunaambiwa hivyo, lakini wakandarasi walia serikali kuzipa kazi nyingi taasisi zake.
Tulikuwa nayo hii kwenye habari yetu.
Haya, tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Mwananchi.
Gazeti jingine ni Nipashe Mwanga wa Jamii, wanasema ni mwendo wa mageuzi ardhi, ambapo wao wameorodhesha baadhi ya vile vipaumbele ambavyo tulivitaja pale. Wanasema ajira mpya waliopo kupandishwa vyeo. Habari njema hii.
Na
Wote waliopo kwenye Wizara ya Ardhi watapandishwa vyeo.
I say, mambo mazuri.
Sawa, lakini pia kutakuwa na mikopo kwa wananchi kujenga nyumba na watumishi kukopeshwa. Ila utatuzi wa migogoro ya ardhi umewekewa pia nao mikakati, basi tutafahamu zaidi katika ukurasa wake wa ndani. Museveni ataka wawekezaji Tanzania kuuza gesi Uganda, utafahamu zaidi alipokutana jana na Rais Samia. Lakini wahitimu wote kidato cha sita kuchukuliwa mafunzo ya JKT, ipo katika habari nyingi. Habari ya utofauti hapa ni DC Korogwe azindua mbio za wajawazito.
Ndio. Oh.
Hakuna kisingizio.
Watakimbia tu mdogo mdogo.
Wewe na Kajunior wote tunaenda pale mdogo mdogo.
Kadogo kadogo, dogo mdogo mdogo.
Haya, tuangalie.
Sasa sisi kina baba tunaruhusiwa kuwa pembeni kuwasindikiza.
Unawezekana mnabeba mikoba na ndimu. Ndimu na udongo. Si unajua mama mjamzito anataka nini?
Sasa udongo pia ushauri sana wataalamu.
Basi mtatubebea ndimu. Sisi mdogo mdogo.
Sawa, tutauliza wataalamu kama wanaruhusu. Haya, tuangalie ukurasa mwingine baada ya Nipashe. Sasa ni ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo. Samia ataka miradi kukuza uchumi zaidi. Mpango ainadi Dodoma ugaibuni, lakini wahitimu wote kidato cha sita waitwa JKT. Mongela ataka viongozi wanyenyekevu kwa wananchi. Wanafunzi 50 watimuliwa chuo kikuu Iringa, ni wale waliodukua mifumo na kujilipia ada. Mradi wa bilioni 345 kubadili sekta ya ardhi ni miongoni mwa taarifa ambazo tunazipata hapo kwenye gazeti la Habari Leo. Sasa tuangalie ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Habari Leo, wenyewe wakijiita gwiji la habari. Tuangalie Majira, anasema madaktari bingwa 10 kurejea leo. Neema yaanza kunukia bandarini.
Kesi anayedaiwa kunajis kanisa ngoma bado nzito. Wahitimu kidato cha sita waitwa JKT. Kiwango cha ufaulu Zanzibar kiendani na uwekezaji. Urusi kulipiza kisasi mashambulizi dhidi yake. Wananchi wachangia maji na mifugo, lakini wakandarasi wanatakiwa kukamilisha miradi kwa wakati.
Sawa.
Naam, tumalizie sasa.
Majira wameandika hivyo. Tuangalie gazeti jingine ni Uhuru. Leo ni maalum kwa ajili ya vijijini. Anasema Rais Samia ataka wawekezaji wenye kunufaisha wananchi. Habari imejitokeza katika magazeti mengi hii ambayo ikutana jana na Museveni. Lakini habari ya tofauti hapa ni TLS yaunda jopo kuchunguza tukio la wakili kukamatwa. Hatimaye wameamua kuunda jopo.
Ni yule ambaye alikuwa anavutana mashati na polisi.
Wameamua kuunda jopo hapa. TLS kota tutasubiria.
Kwa sababu ni chama cha kutetea pia haki za wanasheria
Kwa wataangalia kama ameonewa. Haya.
Haya, tukamilishe hivyo.